Mtu anasema, oh, yani mimi nikikupata.
Mm.
Hamna mwanaume hatari kwenye hii dunia kama mwanaume wa nikukupata.
Eh.
Au kama wewe unakimbia Jumamosi jogging, kimbia upate pumzi za kumkimbia mwanaume anayesema nikikupata.
Eh.
Mimi kama dada yako nimeishi hii dunia miaka mingi na kushauri na kuhusia.
Eh.
Mwanaume ni nikikupata au ukiwa wangu.
Eh. Hapo vipi?
Atakapo yani ukisikia tu nikikupata ukiwa wangu, ukinipa chance ya kuwa na mimi.
Mm. Eh. Hutojutia.
Maana yake ni hapo hizi sentensi mbili, baada kinachokuja baada ya hizi sentensi mbili zote hizi ni nahau.
Eh.
Unajua maana ya nahau? Au yale mafumbo, sijui nani kafanya kitu fulani, elezea kitu fulani.
Eh.
Yaani wewe kazi yako itakuwa kutafakari kwa umakini kwenye haya mahusiano.
Eh, kwamba
Yaani kila kitu utakuwa wewe kazi yako ni critical thinker.
mm.
Unajua? Au mtu hiyo siku tukikutana, yaani hiyo siku nitakapokutana na wewe,
Mm.
kimbia. Fanya mazoezi ya jogging upate pumzi za kukimbia hawa watu.
Mm.
Mtu, yani mtu nikipata hela nitakufanyia haya.
Eh.
Usiamini. Naam.
Eh, hapo safi kabisa. Madam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema, habari za Jumatatu ya leo, mambo yanaendaje?
Kwema. Nashukuru tuko vizuri. Mambo mazuri.
Habari za safari, harakati za hapa na pale?
Wallahi nashukuru.
Mm.
Ukiwa salama unashukuru Mungu.
Ni kweli kabisa. Sawa sawa, ni Jumatatu nyingine tena.
Naam.
Tunakutana katika jukwaa hili muhimu kabisa kwa ajili ya kuyaongea yale ya kisaikolojia ambayo kwa namna moja ama nyingine yanatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Wanasema kila hatua dua na kila uchao ni harakati nyingine tena, tukiwa tuna uhakika wa kulivyokucha, lakini tukiwa hatuna uhakika hata wa sekunde mbili zijazo mbele kama tutakuwepo.
Naam. Naam.
Na hizo ndio harakati za maisha zenyewe jinsi zinavyokuwa. Madam, hebu tuanzie hapa.
Ndiyo.
Wanasema huko mitandaoni kwamba kumjali mtu asiyekujali ni sawa na kujizalilisha. Hili lina ukweli wowote?
Kumjali mtu asiyekujali ni sawa na kujizalilisha.
Mm.
Nadhani haya ni maoni ya mtu.
Mm.
Lakini pia nadhani kiakili ya kibinadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametujalia akili.
Mm.
Kama kumjali mtu, lakini wewe unamjali mtu, lakini yeye hakujali.
Mm.
Maana yake huo umeamua kwamba utamjali wewe tu, yeye hatokujali.
Mm.
Huo umeamua.
Huo umeamua. Aha.
Lakini kama hujaamua, maana yake upunguze kusumbua, punguza usumbufu.
Mm. Ana hivi ni kujali ni kusumbua, eh?
Kama wewe unaenda tu hakuna anayekufuata, maana yake unafanya usumbufu.
Mm. Usumbufu.
Kwa hiyo acha kusumbua watu.
Mm.
Safiri na mtu anataka safari.
Mm. Na utamjuaje kama huyu ndiye anayetaka safari?
Si ukimjali nao utahisi na wewe unajaliwa?
Unajaliwa.
Yaani kwamba inakuwa nipe nikupe, sio nipe nipe.
Mm.
Nipe nikupe.
Mm. Nipe nikupe.
Unachotoa na wewe unapokea.
Na asipotoa, asipo
Sasa wewe unatakiwa uache usumbufu.
usumbufu. Kwa hiyo utafuta saizi yako.
Unaweza pia ukaacha tu, usitafute kitu ukakaa tu.
Mm.
Si kila mtu atapata bahati ya kupata kutoa apewe.
Mm. Mm.
Unaweza ukatoa na usipate. Lakini punguza kutoa kama una matarajio.
Na kama mm.
Kama huna matarajio, toa.
Mm. Na kama usipoipata sasa, usipoipata hiyo ambayo unaoitaraji, na moyo sasa uko hapo, ufanyeje sasa ili uweze kuondoka katika hali hiyo?
Mimi nawashauri watu ambao wanatakiwa kupata kitu alafu moyo uko pale na hawawezi kufanya maamuzi,
Mm. Mm.
waamue mpaka wachoke.
Eh?
Wafanye mpaka wachoke, wakichoka wataondoka wenyewe.
Wataacha. Sasa hapo si ndio tunazalisha wale watu ambao wakiona jani hata kana kwamba sio nyoka wanashtuka, na wakati mwingine wanakuwa na visasi endelevu, hata wakiwapata wakweli wanaona ni kama wale waongo.
Sasa unaona watu Hawaelewi kitu kimoja. Ukiwa unahitajika mahali utajua kwamba hapa mimi nahitajika. Ukiwa huhitajiki mahali pia utajua kwamba mimi hapa sihitajiki. Kwa hiyo hapa kinachoangaliwa ni uwezo wako wewe wa kujiongeza. Sasa kama bahati mbaya ikafika hatua kwamba huhitajiki mahali na ukashindwa kujiongeza kwamba wewe huhitajiki, ukiwa na miaka zaidi ya 18 tunakulaumu wewe. Unaona, hii dunia ina watu wengi sana wa wewe kuhangaika na mtu ambaye hahangaiki. Kwanza kabla hujaanza safari na mtu, jua unachotaka na yeye anataka. Yale unayoyahitaji na yeye anahitaji. Vipaumbele vyako ndivyo vipaumbele vyake, ili kuepuka kuingia kwenye mgogoro wa nafsi. Sasa wajua, bahati yetu mbaya ni kwamba kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu anawajalia faida ya kuyajua mambo mapema. Lakini hawayatilii maanani. Kuna watu yani Mungu anawajalia faida ya kuyajua mambo mapema, kwamba mambo kwa jinsi ambavyo mimi nayaona kama Mola wako, mbeleni utakwenda kuumia. Fanya maamuzi kabla hujaumia, uage au ufunge safari. Jamaa wao hawaamini, jamaa wao wanabishana mpaka na Mungu. Wanamuomba Mwenyezi Mungu awabadilishe wale watu. Nishakwambia hakufai. Kama ingekuwa ni rahisi kumbadilisha huyu mtu, mimi ndio Mola wako, najua unachohitaji. Kwa kama ni kubadilisha, ningembadilisha mimi ili wewe uwe naye. Ukiona mimi sijambadilisha, nimekuonyesha wewe uhalisia wake ili ufanye maamuzi. Maana yake habadilishiki.
Lakini madam, tunaambiwa kwamba usikate tamaa. Sasa utakataje tamaa kwa kitu ambacho maana wanasema muomba Mungu hachoki, na siku akichoka kashapata.
Mungu anakuonyesha mara ya kwanza, ya pili mpaka ya tano kwamba huyu mtu hafai. Sasa unamuomba Mungu ambadilishe ya nini? Na kati Mwenyezi Mungu, wewe umemuomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, akuonyeshe ikiwa kuna heri, kakuonyesha kuna shari. Sasa unaomba nini tena? Umeelewa kama sisi wanadamu wala hatujui tunachotaka. Unaenda wewe mwenyewe kumwomba Mwenyezi Mungu, nionyeshe ikiwa huyu ana heri na mimi. Unaonyeshwa kuna shari, alafu unaomba tena Mwenyezi Mungu aigeuze ile shari kuwa heri. Wewe unaweza? Na kama Mwenyezi Mungu amekuumba, amekuweka kwenye familia ambayo wewe mwenyewe ukijiangalia wajiona mimi wala si deserve kuwa kwenye hii familia. Amekupa vitu ambayo wewe mwenyewe kwa idadi ya swala zako unazoswali na wema ulioufanya wala hustahiki hizi neema ulizopata. Yaani wewe unahisi kwamba yeye hajui kama unahitaji mapenzi? Kwa nini sasa huyo mtu pekee wa kukuonyesha mapenzi Mwenyezi Mungu anakuonyesha uovu wake, halafu wewe hutaki kuuona, unamlilia Mwenyezi Mungu amtengeneze awe mwema, kwamba kama Mwenyezi Mungu anafahamu wewe unahitaji mapenzi na amekwambia huyu ulionaye hatakufikisha, nitakupa mwingine. Kwa hiyo wewe unashindwa kumsubiri. Kwa nini wewe unashindwa kumsubiri? Ifike siku yake aloamua kukuonyesha uone. Mfano wewe ukiamua leo kusarenda, ukaomba tu, Mwenyezi Mungu naomba unipe stara. Mwenyezi Mungu wewe waijua nafsi yangu, nipe yale ambayo yataitosheleza nafsi yangu. Mwenyezi Mungu nijalie niwe miongoni mwa watu unaowapenda, nijalie niwe miongoni mwa rafiki zako. Hiyo tu ndio ikawa dua yako. Usimwombe mtu kubadilika, usimwombe mtu kuwa mwema, usimwombe mtu kuachia kukusaliti. Wewe ukawa umesarenda. Wewe unahisi Mwenyezi Mungu atakupa? Mangapi amekupa hukumuomba? Na mimi ninavyokumbuka kwenye elimu ndogo ya dini nilionayo, unaposarenda no Mungu anafanya. Yaani unapoacha kumfundisha kitu cha kufanya. Dua tunaruhusiwa kuomba. Na dua inabadili kadara. Lakini ni jambo lingine unapomwomba Mungu akuonyeshe jambo ikiwa ni la haki kwako, akakuonyesha kwamba sio la haki, alafu unaiomba ile haki badilike iwe neema. Jamaa, tumezaliwa kwenye dunia, wala hata Hatukuwa hata na mafungamano na Mwenyezi Mungu kwamba eti ni lazima tutaishi miaka 40 au 52 tulionayo. Ni kwa rehema zake na huruma zake tunaishi mpaka sasa. Na tumeanza maisha na watu wengine. Lakini sasa hivi tunavyovimiliki ni vikubwa kuliko watu wengine. Hatuna wema ambao tumeufanya dhidi ya watu wengine. Na si ajabu wao ni waumini kuliko sisi. Kitu gani kinachofanya mpaka Mwenyezi Mungu anatupa sisi neema kuliko wenzetu ambao tumeanza nao?
Ndio.
Ni huruma yake na ni mtihani kwetu. Sasa sisi ndio tunatakiwa tupungue bongo zetu, tujiulize, huu mtihani ambao mimi nimepewa, nitafaulu kivipi huu mtihani? Sasa wewe umepewa neema zote isipokuwa kupata mapenzi ya dhati. Sasa wewe hushukuru kwa hizi neema ambazo umepewa, unashukuru, unaanza unaenda mbio na kile kitu ambacho hujapewa. Labda ndo malipo ya wema wote uliopewa. Kwamba upate tabu hapa tu.
Na sasa maisha ya mtu yanajengwa katika misingi gani hasa ili kuepukana na mambo ama uthubutu wa kuweza kuachana na yule ambaye unahisi kwamba sio fungu lako?
Mambo yote ni riziki. Kupata kitu chochote ni riziki. Na ukishaona red flag mara ya kwanza, maana yake sio kama ujaribu. Yaani ile taa nyekundu ya trafiki haikuambii wewe uanze kuibiaibia kuingia barabarani, ya kuambia stop mpaka ije red, mpaka ije green, sio? Sasa ukiona red unasonga mbele kwa sababu gani? Unataka ustop. Usubirie mpaka green kija ndo ufanye nini? Ndo usonge mbele. Kama ikiwa red, watu wote, magari yote yanasimama, sisi tunavuka. Kwa nini wewe ikiwa red wewe usimame? Unaendelea kwenda mbele. Kwani wewe enda kwa miguu? Wewe umebeba moyo. Hakuna repea ya moyo katika dunia hii. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuambia okay, mimi niko na system inaweza kuupdate maumivu yote ubaki kama uliozaliwa. Hakuna. Maumivu yote yanayoingia kwenye moyo wako yanabaki. Na yakibaki yanatengeneza athari ya wewe ambavyo utakavyokuwa kama mwanadamu. Inaweza maumivu ya moyo yakakufanya ukawa wewe sio muumini, au ukawa muumini, au ukawa mwovu, au ukawa mwaminifu. Sasa wewe usichukulie chukulie ni kubeba watu kwenye moyo wako kitu kirahisi. Ushaona hichi kitu hakina mwelekeo, surrender. Kwani unafikiri sisi hatupendi watu? Tunawapenda sana watu. Lakini tunapima kuwa naye huyu mtu nitaumia zaidi kuliko kumpenda akiwa mbali. Kwa mimi ili nionyeshe mapenzi yangu kwa huyu mtu, awe mbali na mimi, kwa sababu akiwa karibu na mimi ananiumiza. Kwa huyu mtu anatakiwa awe mbali na mimi ili mimi niweze kuwa na amani. Basi. Na ushaona kwamba huyu anayekupenda sio wewe, ana mtu wake anayempenda, kuliko kubishana na yule anayependwa. Wewe tafuta na wewe mtu ambaye anakupenda. Wapo kibao watu.
Tatizo moyo.
Sasa wewe moyo utauendekeza, wewe na moyo nani una nguvu? Wewe ndio unaumiliki moyo, watu hawajui. Wewe ndio unaukomandi moyo. Afanye kitu. Na wewe ndio Mwenyezi Mungu amekupa uwezo. Yaani wewe unashindwa kukomandi moyo wako. Mbona unaweza kuzuia moyo usinywe pombe? Kwa nini usizuie moyo kufanya kitu fulani kwa sababu kina madhara na wewe? Kwa nini unaweza kushinda moyo sehemu ya baridi ukamka asubuhi ukaswali? Mara ngapi umetamani zina lakini ukauzuia moyo wako usifanye zina? Kwa nini moyo wako unashindwa kuuaminisha kwamba hii safari mimi siwezi kuenda basi? Hakuna kitu chochote kisichouma. Mafanikio yanauma, umaskini unauma. Chagua unachotaka kuumia nacho. Kuamka asubuhi kunauma, kuomba kunauma. Kuamka asubuhi uende kazini kunauma sana. Na kuomba watu hela kunauma. Kwanza kuomba watu hela ni aibu ya kwanza, kunyimwa ni aibu ya pili, kutangazwa ni aibu ya tatu. Sasa chagua aibu unayotaka. Kutafuta hela yako ukawa unatangaza vitu mtandaoni, unatangaza vitu barabarani, kunauma, kunatia aibu. Lakini pia kuomba mahali hela ukanyimwa pia kunatia aibu. Kurekodiwa voice yako ikatumishwa kila mahali kwamba umeomba, umelia watu wakupe pesa, kunauma. Lakini kuuza mchicha nako Kunauma. Chagua maumivu unayoyataka. Huwezi kuwa na mtu kihisia halafu ghafla ukaachana naye ukategemea eti nafsi yako ikawa na furaha. Utakuwa na majeraha. Lakini hii iwe funzo kwako kubeba mtu ambaye huna uhakika kama kakubeba. Kuwa na thibitisho kwamba huyu mtu kanibeba kweli na wewe ndio mbebe. Huwezi kubeba mtu ambaye unajua hajakubeba alafu ukaja kuumia, ukaja kutuambia. Mimi nakwambia 60% ya wanawake wanaoumizwa kwenye ndoa, mahusiano, wanakuwa wameziona dalili za hatari mapema, wanazipuuzia. Na sisi tukipendwa Mr. Hatib, tuwajua tumependwa. Yaani tukipendwa tunajua. Na kama mtu unaforce mapenzi, anajua mtu.
Na kwa nini imekuwa kama mazoea kwa baadhi ya wanawake kwamba kupendwa kwao kunategemea vitu wanavyopewa kuliko upendo ambao wanaoonyeshwa?
Katika wanawake kuna makundi mawili. Kuna wanawake na kuna wasichana. Wasichana wanapenda material. Sawa? Wanawake wanapenda vitu ambavyo hata wewe mwenyewe hujui kama vinawezekana. Mfano uaminifu, mfano urafiki, mfano mtu anayejua anahitaji nini saa ngapi na akanipa. Ndio wanawake wanachotaka. Yale mambo ya vitu yanakuja tu kama zawadi. Lakini tu ukutane na mwanamke akwambie, oh, ili mimi nithamini kama nijue kama kweli unanipenda, nipe nyumba. Utapewa nyumba. Kwani nyumba ni kitu kigumu kupata? Sio kitu kigumu. Utapewa nyumba. Kuna watu nyumba kwao sio kitu kigumu. Kama mtu ana uwezo wa kupiga simu sasa hivi akasema ninamtaka Leila sehemu fulani mleteni, na ukapelekwa, nyumba kwake ni shida? Sio shida. Unaweza ukapewa nyumba na asije hapo kwenye hiyo nyumba. Yaani ukawa kwenye ile nyumba ni wewe, maua na kuku. Hasa una faida gani? Lakini ukimwambia mtu mimi nahitaji uwepo wako kwenye maisha yangu, ni uone uwepo wako kwenye maisha yangu. Huyo mtu atatamani awepo kwenye maisha yako sehemu kichakani. Lazima atatengeneza mazingira mazuri ili akiwepo katika maisha yako awe katika mazingira mazuri.
Mazuri.
Kwa hapo umepata uwepo wa mtu na umepata nyumba. Katika saa hii katika jiwe moja umepata uwepo na nyumba. Sasa kwa nini unatumia nguvu kusema material na wakati unaweza ukapata vitu viwili? Jamani, kama kweli wewe unanihitaji, nataka uwe na uwezo wa kusoma nafsi yangu nahitaji nini saa ngapi. Wewe una uwezo wa kusoma nafsi ya mtu ambaye hujampenda? Lazima umpende ndio utaweza kujua nafsi yake inahitaji nini. Kwa sababu ukishampenda mtu, nafsi zina mawasiliano. Kwa hiyo utakapomwambia mtu mimi nahitaji mtu ambaye anaweza kujua ninachotaka kabla sijasema, lazima awe anakupenda ndo ataweza kujua unataka nini kabla hajasema.
Hivi inawezekana mtu akakupunja upendo? Yaani mtu akawa anatoa upendo kwa kiasi, akiwa, kwa sababu kuna maneno huku mtaani, watu wengine huwa wanaambiana, Leila usimuonyeshe kwamba unampenda, atakuumiza sana. Kwa hiyo inatakiwa kwa kadiri, umkadirie kumuonyesha upendo. Hili linawezekana ama ni maneno ya mtaani ambayo yenye lengo ovu?
Mimi najua kila kitu ni kiasi. Naamini kila kitu kinatakiwa kiwe kiasi. Ukipenda upende kiasi, na ukichukia uchukie kiasi. Ukila ule kiasi, ukitumia pesa utumie kiasi. Hakuna maelekezo ya kidini yanayosema ufanye ubadhirifu. Jumlisha na hisia ndani. Hata kumwonyesha mtu kwamba waweza kujitoa muhanga kwake, ujitoe na kiasi. Kwa sababu mtu mwingine ukimwonyesha kwamba waweza kwenda kwake maili ya zaidi anazokwenda wewe kwako, anakuchukulia poa. Na ni hali ya kibinadamu, hii si mtarget mtu yoyote na target wanadamu wote.
Ndio.
Ni hali ya binadamu kumchukulia poa mtu anaenda zaidi. Ni hali ya kibinadamu. Kwa hiyo huwezi kusema eti kwamba sijui wanaume wabaya sana au wanawake wabaya sana. Wewe majukumu yako ni kutokuwa na matarajio na mtu yoyote. Mimi sitarajii kitu chochote kwa mtu yoyote.
Hata kama umeniahidi hiki chumba, nasikia tu, lakini siweki kwenye nafsi yangu.
Kwa hiyo tujifunze pia kuto kutarajia kutoka kwa wengine.
Ukifanya sawa, usipofanya sawa. Na unaweza ukafanya nikashukuru, na usifanye nikakushukuru tu. Na wala eti kwa sababu nimefanya kitu fulani usije ukaona eti kwamba si umenitumia, si ndio maana nimefanya kitu fulani. Nilitaka Kwa sababu niko na miaka zaidi ya 18, huwezi kunilaghai.
kufanya.
Pia niko na experience ambao wewe una, yani mimi wewe kunijua kwako unanijua 20% tu.
Na inawezekana ni nyingi pia.
Yeah, labda unanijua hata labda 7% tu. 93 najijua mimi mwenyewe. Kwa huwezi kudhani mambo gani nimeyafanya. Kiasi kwamba uhisi labda wewe utakuwa umenikera sana. Mwanzo hakuna mwanadamu yoyote mwenye nguvu ya kunikera. Yaani mpaka uje mbele yangu ukaniambia unataka unipige, ndio mimi nitakereka. Lakini upo tu. Tena mara nyingi nakuwa behind. Kwa mimi nashindwa kusonga mbele. Mimi nageuka niangalie ni pia watu wa nyuma. Na huku mbele nikigongwa. Wewe uliwahi kuendesha gari ukawa unaangalia nyuma? Abadan. Ndio unavyotakiwa uishi. Yaani usije ukakaa hata siku moja useme mimi Leila nimemtumia. Mimi hakuna mtu yote ambaye amenitumia. Baada ya miaka 21 hakuna mtu yote aliyenitumia. Na sijafanya makosa kabla ya miaka 21. Makosa yangu mengi nimeyafanya nikiwa na 28. Na nimeyafanya nikiwa na miaka 28. Kwa sababu gani? Nilikuwa na nguvu ya kusahihisha makosa yangu. Kwa kama umekutana na mimi nikiwa na miaka 28 na tumefanya makosa, jua nilitaka. Na nimeshayatubia. Ile siku tukimaliza makosa ninayatubia. Tuliiba pamoja, nimetubu. Tulilaghai mtu, nimeshatubu. Yaani tukionana asubuhi, baada ya tukio tulilofanya asubuhi tukionana, mimi nilishatubu.
Na unamkumbusha mwenzako?
Sikumbuki. Nikishafanya kosa mimi sikumbuki. Tulikuwa tunaongea mimi na dadangu. Mimi sina memory yoyote ya udogo wangu ambao nilifanya makosa. Yeye akashangaa, kwa nini wewe umefuta? Yaani umefuta kumbukumbu mbaya kwenye kichwa chako. Ngamba kwa sababu ni kumbukumbu ambazo zitaniumiza, kwa mimi na choose kuziondoa.
Kwa hiyo faida yake?
Faida yake ni kwamba sibebi mimi matakataka ya nyuma. Mimi kumbukumbu ninayokumbuka ni moja tu, ambayo naikumbuka kwa sababu mama alisema kwamba siku hiyo ilikuwa ni birthday yangu. Mzee aliambiwa budget ya keki. Mzee wangu mimi alikuwa ni mtu yuko service, ni mtu wa alikuwa mtu kwenye hizi wanahitaji hizi ulinzi na usalama. So mzee yeye alikuwa ni mtu ambaye yuko amenyoka. Unajua askari.
Hawanaga kona kona.
Wamenyoka. So mzee aliamka asubuhi akasema leo sina hela ya keki ya Leila. Na mimi mzee wangu alikuwa ananipenda kuliko mtu yote, na watoto kwa najua kwamba Leila anapendwa kuliko sisi.
Anapendwa.
Sasa alivyosema hana hela birthday yangu, mama aliogopa kwamba atafikishaje ujumbe kwangu ambaye ninaamini baba ananipenda kwamba leo ameshindwa kunipa keki ya birthday yangu. Kwa hiyo mama alipika ugali akauwekea icing sugar kwa ajili ya birthday yangu. Kwa ili kuficha siri kwamba baba hakuacha pesa yangu ya keki. Na sijui kwenye kumbukumbu yangu, sijui kwamba tulikuwa tuna maisha ya aina gani mpaka mama alikuwa anaogopa kuniambia ukweli kwamba baba alisema hatanunua keki yangu. Na siku hiyo baba nadhani alipangwa usiku, kwa hiyo hakuwepo nyumbani. So wakati mimi nakata ile keki, watoto walinicheka kwa sababu nilikata ugali. Lakini umepakwa icing sugar. Na ile picha iko pia. Sasa hiyo mimi ndo kumbukumbu nilionayo ya kusikitisha ya udogo wangu kwamba nililaghaiwa hii ni keki. Kumbe ni ugali. Na ndo siku hiyo nililia, dadangu akasema ulilia, hakuna mtu ambaye alidhani kama unaweza kulia hivyo. Na mimi sikumbuki kama nililia, ila mimi nakumbuka nilichekwa. Sasa hiyo ndo kumbukumbu pekee niko nayo. Na ndo siku hiyo nilijifunza kwamba sio kila kitu unachokiona ndivyo kilivyo. Kwa sababu baada ya ile tukio mama yetu alitukalisha chini, mimi pamoja na dadangu. Akatuambia mmejifunza nini kutokana na tukio la leo? Mara nyingi huwa anafanya hivyo. Dadangu akasema kwamba uzuri wa kitu upo kwenye mtu aliyeshika. Yaani aliongea kwa Kiingereza kwamba uzuri wa kitabu upo kwenye macho yaliyeshika kitabu.
Nikaulizwa mimi, wewe umejifunza nini? Nikaambia nimejifunza kwamba nisimwamini mama, hata mamangu sitaki. Sasa mimi nilikuwa mdogo, nikasema tu kama kichaa, yani kwamba nimejifunza kwamba sitakiwi kukuamini hata wewe mama. Mama akasema ni kweli, ulichojifunza ni ukweli 100%. Na mimi leo nakuongezea, usimwamini mtu yoyote kwenye dunia, hata kama ni mimi mamako, usimwamini. Na mtu yoyote akipata nafasi kwenye dunia anaweza kukugeuka. Hiyo ilibaki kichwani kwangu, ndo mpaka leo nakwambia mimi sina mtu yoyote ambaye anaweza kunigeuka. Ukinigeuka sawa tu. Ukinifanyia uovu sawa tu. Nimekupenda hujanipenda, beba begi langu. Na ndo unavyotakiwa mwanadamu uishi. Mimi nataka nikuulize swali. Leo mimi nimempenda sana Jumaa. Jumaa amenizingua leo. Akaniambia mimi hanitaki. Lakini mimi nimekadiriwa kesho dhuhuri nafa. Kama leo usiku nikaamka nikaswali qiyamul lail ya kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, maumivu alionisababishia Jumaa ni mazito sana. Naomba unigeuzie haya maumivu yawe kama njia yangu ya kuamka usiku kukukurubia. Na naomba Mwenyezi Mungu, kutokana na maumivu haya niliyoyapata, unitoe tamaa ya dunia, unirithishe tamaa ya ahera. Nikafa kesho saa 7, nafsi yangu itakuwa na majuto? Sina. Lakini huu usiku nikaenda kunywa pombe ili nimsahau huyu mtu alioniumiza, nikapiga simu kila mahali, nikarekodi, wanaita nini wenyewe, nikarekodi status, nikanaeka kila mahali jinsi mapenzi yanavyoumiza, jinsi wanaume ni wehu. Kesho saa 7 mchana nikawa nimekufa. Nyie mtasemaje? Amekufa kwa msongo wa mawazo baada ya kuachwa. Na nitaenda ahera kwa raha. Nafsi yangu bado itakuwa yalia. Mimi nina uthibitisho wa zaidi ya 100% kwamba Mungu anaweza kugeuza maumivu uliokuwa nayo kuwa ibada ikiwa utamuomba. Na wajua watu wengi sana ikiwemo na mimi ambao tulipopata maumivu makali tuliingia kwenye ibada na hatujatoka mpaka leo. Na unakapoingia sana kwenye ibada hutokuwa na tamaa ya kushindana na dunia na kuhusu mafanikio ya dunia. Utaona wenzako wanapata kiherehere wazae sijui kabla ya miaka 30, hutoshtuka. Utaona wenzako wanapagawa waolewe kabla ya miaka 30, hutoshtuka. Utaona kichache wenzako wanataka wapate magari kabla hawajafika miaka 30, hutoshtuka. Kwa sababu umekaa standby, unakufa. Mimi naye rafiki yangu, yeye anaamini kwamba kesho anakufa. Kila siku anaamini kesho anakufa. Na mimi mwanzo mimi nilikuwa naogopa sana kifo kabla sijawa rafiki yake. Nilivyokuwa rafiki yake naogopa kifo, ikaisha ile uoga wa kifo. Naogopa kifo kitanikuta wapi? Yaani sasa hivi mimi nilipo naogopa kwamba je, nitatolewa roho nikiwa wapi? Je, nitatolewa roho nikiwa mazingira ya nyumbani, msituni, au nitatolewa roho nikiwa kwenye sijida? Kwa hiyo ikanifanya mimi nikawa makini sehemu ambazo ninaenda, kwa sababu naogopa nitatolewa roho nikiwa sehemu gani. Sasa nataka nikuulize swali. Mfano hii, ikiwa nafsi yako au kichwa chako kinahofia kwamba utakufa ukiwa wapi, utaenda gesti?
Hapana.
Utaenda kwenye vilabu?
Hapana.
Utakuwa unakunywa pombe? Kwa sababu hujui roho yako itatolewa ukiwa Utataka tu kwenda kwenye khairati, kwa sababu ukitolewa roho yako kwenye khairati ni plus.
wapi.
Na hivi ndo wanadamu wote tunapotakiwa tuishi. Kuwa na watu katika maisha yako ambao watakubadilisha akili na watakufanya iwe nyepesi wewe kuingia peponi. Sasa kama unaona haya mazungumzo nilionayo na huyu bwana mkubwa Hafidh, sitofika peponi haya mazungumzo. Bora uache na mapema. Kama huyu mtu unaomuona huyu Saidi huyu atainiingiza motoni, anza mbio ukimbie. Nafsi yako inaweza kuwa unampenda sana Saidi, lakini nataka nikwambie, ukiingia kaburini Hata Saidi hutomkumbuka. Yaani wewe fikra yako na Saidi inaisha nafsi yako inavyovutwa. Maumivu yako ulioumia hapa duniani yote yataisha hapa duniani. Kuna maisha ya kudumu ahera ambao mimi na wewe hatuyajui, tuna story tu. Yaani mimi nijitoe muhanga duniani niache ahera ambao ndo makazi ya kudumu. Alafu hakuna mtu yoyote katika hii dunia, sijui labda mashehe na maulama wanaweza kuwa wanajua, anayejua kwamba sisi kaburini tutakaa how long. Kila mtu anajua atakufa, lakini utakaa muda gani mpaka kiama kifike? Hakuna mtu anajua saa wala siku.
Ndio.
Sasa wewe unabeba haya makorokocho yote ya hii dunia, alafu mwisho wa siku unaenda futi 6, unakaa pale hujui utakaa mpaka lini, ikiwa kitabu chako kimejaa red pen tu. Si bora hii dunia watu wakufanya wanachotaka, lakini ukifika kaburini wewe kitabu chako kimejaa white pen.
Sawa sawa. Madam, tunashuhudia katika ulimwengu tuliokuwa nao, kila watu wana harakati ambazo wanazozifanya kwa namna moja ama nyingine, ili mradi kuweza kuyafanya mambo yaweze kwenda, hususan haya ya riziki. Nimeshangaa kuna ujumbe mmoja mtu ameandika kwamba nakuombea, nakupenda, ninakuombea, ipo siku utaacha kuwa winga. Unaona eh? Ataacha kuwa winga. Winga ni mwizi, ni mtu mbaya.
Mbona winga ni mtu ambaye ni mtu ambaye anajitambua. Kwa winga wote ninaowajua mimi ni watu ambao wanajitambua. Kwa sababu angalau asubuhi wanaoga wanaenda ofisini.
Wanajitambua, si ndio? Kwa nini huyu mwanamke ambaye mumewe, maana inaonekana huyu ni mwanamke ambaye mumewe anajitafuta katika njia sahihi za riziki, anamwombea aache hiyo kazi ili
Awe mwizi.
hapo sasa.
Mimi nawaambiaga wanaume toka enzi ya mtume, kabla ya mtume, mitume wa kwanza, kabla ya mitume hawa kuja, wanawake wamekuwa ni mitihani kwenu, ni fitna kwenu. Siku zote katika maisha yako usiwe na mwanamke ambaye anakuvunja moyo. Wanawake ni wengi sana, ukiamua kuchagua anayekuvunja moyo, shauri yako. Huwezi kumwambia, yani sijui wanawake wengine wanachukuliaje, lakini mimi miongoni mwa sheria zangu za maisha yangu sibishani na mwanaume. Yaani mwanaume hata kama anataka tubishane, mimi nitamkatia simu, nitaomba msamaha baadaye. Lakini mimi sheria yangu sibishani na mwanaume.
Kwa nini?
Kwanza hata nielewe ninachotaka kumuelewesha, kwa sababu mimi na yeye jinsia tofauti. Pili, hakuna mwanaume ambaye natakiwa nibishane naye kwenye dunia. Wote either ni kaka zangu katika imani, baba zangu, au atanioa hivi karibuni. Kwa nini nibishane na mume wangu mtarajiwa, kakaangu mtarajiwa, kiongozi wangu mtarajiwa? Sibishani.
Lengo?
Ili nitunze kesho yangu. Sasa mimi kama sibishani na mwanaume yoyote kwenye hii dunia, ina maana sitakiwi kumjibu mwanaume yoyote kwenye hii dunia jeuri, kiburi au kumtukana. Watu wote waliodili na mimi, hata kama walipanda juu ya ardhi wakanisema, kama ni wanaume, sibishani nao hata siku hii. Kwa sababu kuna siku itabidi umekuwa shemeji yangu au umekuja kwangu kuposa, nitakuangaliaje? Na hamna mwanaume kwenye hii dunia anayesahau ulivyomkosea adabu. Hakuna hata mmoja.
Kweli? Huwa hawasamehe wale.
Siku ukimkosea mwanaume adabu, atahakikisha amekulipia kisasi. Walivyoumbwa na Mungu. Sio kwa sababu ni watu wabaya. Walivyoumbwa na Mungu. Sasa kwa sababu wewe unajua huyu mtu saa yoyote anaweza kaja kwangu kuposa, anaweza kaniposa mimi, anaweza akawa kiongozi wangu. Siku zote jiweke chini kwa wanaume. Mwenyezi Mungu hajasema amekutoa kwenye ubavu wake kwa bahati mbaya. Yaani hujatolewa kwenye ubavu wa mwanaume kwa bahati mbaya.
Umetolewa hapa kwenye ubavu kwa sababu wewe uwe chini yake. Ingekuwa wewe ni mtu sawa naye angekutoa kichwani. Kwani alishindwa kukutoa kichwani au kukuumba kipeke yako?
Kuna baadhi ya wanawake wanawaona wanaume kama washindani wao, na anataka kila anachokifanya mwanaume na yeye akifanye.
Mpaka hapo utakuwa ushashindwa.
Hawa tunawaweka wapi sasa?
Mpaka hapo ushashindwa. Huwezi kushindanisha usiku na mchana. Kifo na usingizi. Kila mtu na majukumu yake na kila kitu kinatokea kutokana na mazingira yake. Mimi mtu wa kushindana naye. Mimi mtu wa kushindana naye ni mimi. Mimi wa jana na leo ndo tushindane. Hata msichana mwenzangu hatuwezi kushindana. Una habari kwamba wanawake hakuna watu ambao hawapendani kwenye dunia kama wanawake?
Kweli?
Wallahi.
Kwa nini?
Sisi ndo tunajua huyu mtu ana mume, huyu mtu ana mke, mke wake ametoka kujifungua leo, ana watoto na anamnyanyasa mke wake, na tunaingia pale ndani. Sisi ndio watu pekee tunaolewa na mwanaume ambaye anatuambia yani ana mke na usiku wa manane tunachati naye. Na sisi ni watu ambao hatutaki mume wetu awe na rafiki wa kike, lakini sisi tumewang'ang'ania waume wenzetu kuwa marafiki zetu. Na sisi ni watu ambao tukisikia mwanamke mwenzetu anapigwa kwenye ndoa yake, tunatoa mfano.
Na mnafurahia pia.
Na ni sisi watu ambao tunajua kabisa mwanamke mwenzetu anateseka kwenye ndoa, tunamcheka, tunatengeneza kikundi cha kumcheka. Na sisi ndo watu ambao tukikutana na wanawake wenzetu tunawabuli, huyu ana tumbo kubwa, huyu amenenepa sana, uso wake umekaa kijitu kizima, mbona waendane na huyu mwanaume? Huyu mwanamke anaonekana wanasema huyu mwanamke, mbona huyu mwanamke sio bi harusi, ni bibi harusi. Sisi hakuna watu tunachukiana kama sisi. Sijui kama wapo, labda watakuwa wavulana, lakini wanaokosoa bi harusi siku zote ni wanawake.
Na hii ni tangu enzi na enzi ama ni kizazi hiki cha sasa?
Sasa hivi imezidi. Mtu anajua kabisa huyu ni mume wa fulani, na unatembea naye na unamhamisha kwa mume mkewe, na unaingia kwa tashtiti, unaolewa mke wa pili na unapiga kigoma mtaa mzima ajue wewe ndo umeolewa. Hakuna, mimi nawaambia tena wasichana wanisikie popote walipo. Hakuna mwanamke yoyote anayependwa kwenye ndoa yake, anayethaminiwa kwenye ndoa yake, akaamka asubuhi akabeba begi akarudi kwao. Ukiona mwanamke ndoa yake imemshinda, usinene ukamara. Yaani usinene ukamara. Ingia taratibu. Unaweza uingie pale na eka eka katikati ya njia, jina la kumuita yule mume akiwa amekasirika ache kukupiga ukawa hulijui, uache nafasi ya kumpiga yule mwanamke kwamba huyu akiwa amepandisha mashetani ananipiga, nimuite jina gani ndo apunguze sauti nani hasira yake, niambie. Uwe na mtu wa kumuuliza. Ndoa ni kichochoro, utapotea jamaa, tutashindwa kukuonyesha njia. Sasa hiyo hiyo nataka yani watu wote wajue, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie.
Adui wa mwanamke?
Mtu anajua kabisa leo huyu mume anakuja kunioa hapa, lakini mke wake yuko leba na anaolewa na anafanya shughuli. Mtu anajua kabisa mwenzangu kaolewa, anauguza kisu, katoka kujifungua kwa operation, anauguza kisu na anaolewa.
Na huu usaliti sio kwamba unafanyika kwa bahati mbaya.
Na mtu anajua kabisa huyu mtu ni mume wa mtu. Na mimi ndo ninashika hii kadi ya benki ya mshahara wa huyu mwanaume, na mimi ndo namkataza huyu mwanaume asimhudumie mwanae na wanae, na mtu anaendelea. Kuna mtu alienda kufanya kazi ya Arabuni, anamtumia mume wake hela ili wafanye maendeleo. Una habari yule mwanaume alipata mwanamke. Yule mwanamke akawa anamwambia, hii hela unaotumiwa na mke wako kutoka Arabuni hufanyi maendeleo yake kwanza, unafanya maendeleo yangu kwanza ndio utafanya maendeleo ya mkeo. Huyu ni mwanamke. Mwanamke anaweza akafanya vituko hadi shetani mwenyewe akasema, we, nilijua mimi ndio mimi, kumbe kuna hichi kiumbe. Kwa hiyo mimi kama wanawake wanaweza akafanya yote haya. Kwa wewe mwanamke akikwambia sijui kwamba wewe sijui huna thamani, akaanza kukukosea adabu, usiweke moyoni kakangu. Eti sijui ukatafute kamba, sijui ujinyonge.
Wala usiweke moyoni. Kama mtu anaweza kumsaliti dada yake katika imani, anatakiwa amsaidie, lakini anamsaliti dada yake katika imani. Dada yake katika imani anatakiwa kupewa position, yeye ndo anayesema msimpe huyu, atajisikia sana akipata. Mtu huyo hutakiwi kuweka kitu chake chochote kwenye akili yako. Mimi the moment ninajua wewe hapo unadhulumu mtu ili unipe mimi, mimi sifanyi kazi na wewe tena. Sheria yangu ya maisha yangu. Kwa sababu mimi siwezi kujenga kitu chochote kwenye masikitiko au machozi ya mwenzangu.
Ili ujue ulichonacho kina thamani, kinatakiwa kiweje?
Ukae na wenzako uulize wenzio hali. Au uingie mtandaoni uone watu wanavyoteseka. Ndipo utakapojua wewe ulichonacho kina thamani. Ukiwa kwenye mikutano ya wanawake wenzako, wewe unaropoka ropoka baadhi ya vitu. Kama hata kwa kumtolea mfano unasema mathalan Mariam, Mariam yeye ana nyumba nakwambia, lakini huwa hafanyi usafi. Wenzako wanaopanga watakwambia adha zilivyo za kupangia na zamu ya usafi na mtu ambaye hataki usafi. Ushawahi kukaa kwenye nyumba mtu hataki yani kila kipangiwa zamu ya usafi, yeye hataki kufanya usafi. Ndo watu wapo hao. Yaani wewe unaenda chooni, wewe unafanya usafi, lakini mwenzako siku yake usafi anaenda kumwaga omo anatoka. Hapo huwezi kuona thamani ya nyumba mpaka ukae nyumba ya kupanga. Thamani ya mtu anayetoka akaenda soko akakuletea, kila akirudi anarudi na machungwa manne. Hutaona thamani yake mpaka utakaposikia kwamba kuna mwenzako mume wake ana uwezo wa kuamrisha kitu chochote kikitokee, lakini haamrishi. Hutoona thamani ya mtoto kama hujakutana na mgumba. Hutaona thamani ya kuswali ukarukuu kama hujakutana na mtu ambaye anaswali kwa kukaa. Wala hutaona thamani ya shibe kama hujakutana na mwenye njaa. Lakini kuna sheria moja ambayo watu wanaweza kuitumia ikawasaidia maishani. Kwamba kila ulichonacho kwenye maisha yako ni mkopo. Tumia kabla hakijaondoka. Kiwe chema, kiwe kibaya. Tumia chapchapu kabla mwenye mkopo wake hajaja kuchukua. Kwa sababu utajutia. Wajua watu hawajui, lakini soko ni mahali pekee ambako kila mtu anaenda na malengo tofauti. Kuna watu wanaenda sokoni kujumua, kuna watu wanaenda sokoni kuchuza, kuna watu wanaenda sokoni kufanya ukaguzi wa bei ili wajue wakija wakati mwingine wanunue nini. Ndio maisha. Kila mtu ulionaye kwenye maisha ana majukumu yake au ana malengo yake. Sasa usikutane na mtu tu kwenye maisha yako ukaanza kumvika kwamba huyu kwa sababu yupo karibu na mimi, huyu anaweza kwenda na mimi hapa mpaka Maka. Sio kila mtu yuko na wewe mtamaliza safari.
Ndio.
Kuna watu unakutana naye tu ili experience, kumbe hii ndo swimming pool hii inavokaa. Sio kila ulioanza naye lazima umalize naye. Sio sheria. Kwa sababu watu ulioanza nao toka uko mdogo mpaka sasa sio sheria. Mi watu ambao nimekutana nao tukafanya makosa tukiwa na miaka 28, sasa hivi siwaoni. Kwa sababu gani? Sasa hivi mimi sifanyi makosa tena. Sasa hivi mimi nafanya ibada. Kwa nakutana na watu ambao tunaweza kufanya ibada.
Kwa hiyo madam unataka kusema kwamba zinapotokea harakati hizi za kukutana na watu, sio kila mtu lazima umweke karibu yako. Wengine waache waisongeshe safari yako.
Na watu wengine si lazima umalize nao safari. Utakutana na watu mbele ya safari kwa jinsi ambavyo utakavyokaa. Sasa hivi wewe ni mtu unataka starehe na safari. Uko free. Ukiolewa hutakuwa na free. Kwa utakutana na watu ambao wanafanya ibada. Pale safari yako itaendelea. Sasa ukasema, oh, kwa sababu mimi hawa nimetoka nao mbali, hata kama nimeolewa mi bado nitakuwa nasafiri. Ndoa itakushinda. Kazi yako utakuwa unamtumia message bwana tu. Halo, wajua mimi naondoka. Mwanaume mwambie wajua mimi naondoka. Uko na akili sawa sawa. Umwambia mumeo wajua mimi naondoka. Yeye mwenyewe hawezi kusema wajua naondoka. Wewe ndio utasema wewe wajua unaondoka. Kwa sababu gani? Marafiki wako wa ujanani hutaki kuacha. Kila level ya maisha yako inakuhitaji uwe mtu tofauti. Na kama wewe hutaki kubadilika, utabaki hivyo hivyo. Haja ya mwanadamu yoyote ni kubadilika. Ulivyo jana usiwe hivyo leo tena. Hiyo ndo kitu chako cha kushindana naye. Yaani kama ulikuwa unatafuta mtu wa kushindana naye, tafuta kioo.
Tafuta kioo, simama mbele ya kioo. Yule unayemwona pale kwenye kioo, yule ndo competition yako. Wala sio mamako, wala sio babako, wala sio rafiki yako, wala sio mumeo, wala sio mwanaume sio aliyokuumiza huko nyuma.
Kwa hiyo mshindani wako ni wewe mwenyewe.
Jiangalie vizuri kwenye kioo. Alafu angalia picha zako ulivyokuwa mdogo. Ulivyokuwa nyuma kabla hujapata mafanikio ya sasa. Utajiona picha za zamani zote zinakuonyesha ulikuwa mzee sana. Kabla hujajipata ulikuwa mzee. Wewe mwenyewe Mr. Hatib zile
Picha zangu safi sana.
zile picha zako.
Najitamani sana nirudi kule lakini
Usinilaghai.
nakwambia najitamani sana.
Usinilaghai.
Na tupo katika ulimwengu ambao hivi sasa ukiwa na mwili kidogo watu wana kunasibisha na maradhi. Kwa hiyo wakati mwingine kuna story moja uliwahi kutuambia hapa kwamba mume alimwambia mkewe kwamba akiongeza tu kilo moja anamwacha, kumbe ashapita zile kilo. Kwa hiyo ndio hivyo wakati mwingine.
Kwa hiyo unataka urudi mwili lakini sio ule uso, maana ule uso ulikuwa kizee mno. Yaani hadi mimi mwenyewe nilimuonyesha siku hiyo mtoto wangu akaniambia, we hapa Mr. Hatibu alikuwa anatia huruma. Namwambia hapa alikuwa ajala. Mimi mwenyewe nikukuonyesha zangu za utoto, we mwanzo sitaki kuziona.
Basi na mimi nikiekaga kule huwa namwambia kama unacheka ya kwangu weka ya kwako.
Hamna mwenye nzuri.
Hamna mwenye nzuri.
Tunatoka uzeeni,
Tunaanza uzeeni afu ndio tunakuja ujanani.
tunakuja kwenye ujanani. Allahu Akbar. Yaani ukiangalia zile picha zako za kale, hutamani kufanya maamuzi uliyofanya ukiwa kale. Hutamani.
Kuna watu wanajisifu kama sio kujitamba katika kufanya uovu. Hawa tunaweka katika kundi gani madam?
Mimi nikikutana na mtu akanisifia jinsi gani ni mwovu, anaweza kawa nafasi ya shetani. Siwezi kukaa naye dakika 5. Mtu kama huyo ni mtu mwovu kwa spiriti yangu, ni mtu mwovu kwa imani yangu. Mimi kwa umri nilofikia nataka mtu wa kuniathiri. Sitaki mtu wa kuniathiri. Ukijisifia umefanya dhambi sana, sina haja ya kukaa karibu na wewe kwa sababu utanirudisha nilikotoka. Mimi pia nilikuwa dhambini. Ila sasa hivi nimeamua kumwelekea Mungu wangu kwa sababu nimestuka saa yote za kuitwa. So ukiniambia kwamba wewe bado uko kule kule, maana yake ni kwamba unataka kunirudisha jana, na mimi jana sitaki. Kwa kwanza nitakuweka kwenye kigrupu cha shetani, kwa sababu shetani peke yake ndo anajisifu kwa maovu yaliyoyafanya. Cha pili, nitahisi kwa sababu mimi ni therapist, nitahisi una shida ya afya ya akili. Nani anaweza kujisifu aibu yani? Mtu ambaye hana akili ndo anaweza kujisifu aibu. Mimi nataka mtu, yani nataka niwe karibu na watu ambao wanashindana kwa wema. Mimi nimefanya kitu fulani kwa ajili ya Mola wangu. Mimi nimeweza bwana jana, nimeweza kulala saa 10, nikaamka asubuhi saa 10, nikaenda kazini. Nimeweza bwana jana, wewe unasema tahajudi raka 21 ni nyingi, mimi jana nimeziswali. Kama sasa hivi kuna watu mimi nawajua wako na challenge ya kuswali raka 100. Hao ndo watu mimi niko nao karibu. Yaani ukiona mimi sikutilii maanani ujue tu wewe akili yako hauko sawa. Sasa wewe jiulize saizi mimi nina group ya watu ambao tunashindana kuswali raka 100. Mimi nitakusikiza wewe ukiongea upumbavu saa ngapi? Nakati mimi kwenye moyo wangu kiu yangu niweze kusimama raka 100 na niende kazini. Sasa mimi na wewe tutaongea nini? Mwanzo wa akili zetu wenyewe tu haziendani. Halafu na uhakika ninachokuambia wewe utaelewa. Tuko sawa kwenye level ya kuelewa. Mimi na wewe Mr. Hatibu, sisi tulipokuwa juzi wiki iliyopita tulipokuwa tunajadili. Tulikuwa tunajadili kuhusu nini? Kazi. Leo tutaenda kuongea na mtu ambaye anasema anatumia nusu ya usiku wake aliotakiwa kulala ili asubuhi amke na mawazo mapya kwenye furaha. Yaani samba yeye kila siku analala kesho. Hawezi kuwa rafiki yetu. Kwa sababu sisi tunatakiwa tuamke vizuri ili macho yetu yasiwe yamevimba, uso wetu usio umevimba, tukitokea hapa tutokee tuko sawa.
Ndio.
Hatuwezi kuwa sisi ni watu ambao tunalala kesho kila siku.
Na hakuna sababu. Sababu ni ujana. Mimi na wewe tushapita ujana. Sisi sio vijana. Hata kama bracket ya nchi inaturuhusu sisi kuwa vijana, lakini sisi tunajiandaa jinsi ya kuzeeka.
Kabisa. Sasa madam, kuna watu wanakuwa na mipango mizuri sana wasipokuwa na pesa. Yaani ukitaka kuwaona watu ambao wenye mipango mizuri, ukutane na watu wenye mipango kama marafiki wawili wasiokuwa na pesa. Wana mipango mizuri mno, lakini mara baada ya kupata pesa watu wengi huwa wanasahau walichokiandika na mipango yao yote.
Nani simtaje tu jina, ni Saidi.
Bosi wangu hajai kuniangusha huyo.
Sasa Saidi huyu.
Watu hawa tunaweka kwenye kundi lipi? Watu ambao wanakuwa na mipango mizuri kabla ya kukipata kitu, lakini mara baada ya kukipata kitu ile mipango yao yote wanaweka pembeni na kwenda kufanya ambayo haikuwa ndani ya mipango yao.
Unataka kuniingiza kwenye maugomvi na watu.
We tuingie tu, tumeshasema tuongee ukweli japo unauma.
Kwanza hutaki kumwamini mtu yote anayeongea, amini mtu anayefanya. Mtu akikupa mipango mwambie sawa, hamna neno, hebu ukipata njoo tujadili tena. Lakini mtu anayepanga akiwa hana hela moja kwa moja haaminiki. Nini mtu anayesema kwamba mimi nikipata hela nitatoa kwa maskini, msubiri apate. Ndio watu wanasema utaka kuruka agana na nyonga.
Na nyonga ya.
Mtu anasema oh, yani mimi nikikupata. Hamna mwanaume hatari kwenye hii dunia kama mwanaume wa nikukupata. Au kama wewe unakimbia Jumamosi jogging, kimbia upate pumzi za kumkimbia mwanaume anayesema nikikupata. Mimi kama dada yako nimeishi hii dunia miaka mingi na kushauri na kuhusia. Mwanaume ni nikikupata au ukiwa wangu.
Hapo vipi?
Atakapo yani ukisikia tu nikikupata ukiwa wangu, ukinipa chance ya kuwa na mimi,
Hutojutia.
Maana yake ni hapo hizi sentensi mbili, baada ya kinachokuja baada ya hizi sentensi mbili zote hizi ni nahau. Unajua maana ya nahau? Au yale mafumbo, sijui nani kafanya kitu fulani, elezea kitu fulani. Yaani wewe kazi yako itakuwa kutafakari kwa umakini kwenye haya mahusiano.
Kwamba
Yaani kila kitu utakuwa wewe kazi yako ni critical thinker. Unajua? Au mtu hiyo siku tukikutana, yaani hiyo siku nitakapokutana na wewe, kimbia. Fanya mazoezi ya jogging upate pumzi za kukimbia hawa watu. Mtu, yani mtu nikipata hela nitakufanyia haya. Usiamini.
Unamwambia ipate kwanza.
Usiweke kwenye moyo, msikilize tu mtu wa watu.
Pita.
Akimaliza, si mtu huongea kisha kakaa kimya, si kama ataongea usiku kucha.
Ndio.
Ehe. Lakini sasa wewe usiweke moyoni ukasema aliniahidi. Mwanzo hata hakumbuki. Na wasichana wajue kuna sera ambazo mtu unazitangaza wakati ndo unatafuta jimbo, na kuna reality ya jimbo. Yaani pale ukiwa uanza kutafuta nafasi uingie, unatoa sera fulani. Ukishapata nafasi, kuna sera nyingine nazo inabidi nazo uanze kuziahidi. Mfano wakati tunatafutana sasa tunaanza urafiki, mimi nitasema mimi na enjoy cooking, napenda kusafiri, sijui nini. Lakini tukishaingia sasa tumeanza mazungumzo, ukaniuliza wewe ulisema unajua unapenda kupika sana. Mbona sasa hivi mke wangu nikikwambia upike unaniambia huu umechoka? Na siku zile uliniambia kama unapenda sana kupika. Unamaanisha nini?
Kila siku naambia tukanunue chakula.
Zile zilikuwa ni kampeni ili uniweke ndani mwenzangu. Sina ninachopenda. Nimechoka niache. Kwa wewe mara nyingi watu wanaongea vitu ambavyo vitakufanya wewe ufurahi. Uamue kufanya machaguzi. Sasa wewe waamini on your own risk. Ila hizi kauli nilizowatajia mkizisikia, wajua Usain Bolt, utoke kama Usain Bolt.
Jua sana.
Nikikupata, ukifanikiwa kunipa nafasi.
Mfukuza upepo maarufu. Mm.
Yaani mimi
Mm.
ndio nyingi sana.
Mm.
Aya, hapo sasa hujaja kukutana na huyo anayeahidi kwamba nikipata hela nitakufanyia haya.
Mm.
Mwanzo anaweza akakwambia hata sijaipata.
Yeah.
Utamfanya nini?
Una.
Unajua mizunguko yake yote. Je, kama kweli hajapata?
Mm.
Mimi niliahidiwa kitu na mtu hadi nikawa nakiota.
Yeah.
Kwa nilivyokiweka moyoni. Toka nimejua hii siri, si heki. Hadi usiku nilikuwa nikilala nilikuwa na
Na hakijatimia mpaka kesho.
mwanzo kanifanya hadi nikamchukia, na kati alikuwa mtu mwema tu. Nikamchukia, baadaye nikaja kuona huyu mtu ni mwema sana, kumchukia acha tu nisimchukie.
Mm. Mm.
Lakini ilikuwa mpaka nikilala naota kwa jinsi ambavyo nakifikiria.
Mm.
Nikilala naota nasema toba, ndo chawa sasa, kwa sababu nakiota maana yake cha karibia kufanikiwa.
Mm. Mm.
Kumbe ni kile kichwa changu cha kicheza na kichwa changu kwamba kila saa kina replay kwenye mind yangu.
Mm.
Lakini niliamini. Usiamini jamaa. Nawaambieni mimi kama dada yenu, msiamini. Nyinyi nyamazeni tu.
Mm.
Wala msiwakatishe. Madam Leila anasema ukiahidi maana yake hutotimiza. We msikilize mtu wa watu, akitimiza utamuongezea maxi kwenye maxi unazompa.
Ndio.
Asipotimiza upunguzi maxi ile inakupa uelewa mwakani, akiahidi tena hutomwamini.
Mm. Mm. Mm.
Uwe na watu ambao unawapa maxi.
Mm. Sawa sawa. Huyu hapa anasema namuomba huyu dada anisaidie kumpa elimu mke wangu, kwani yeye ni mwelewa sana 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 sana. Haya bwana, mke wako wewe unamfungulia redio ili aweze kusikia. Anasema asante sana Madam Leila, upo sahihi. Anaitwa Hassan akiwa Amboni. Anasema hongereni sana, tuko pamoja. Asante sana kutoka pande hizo. Anasema asalamu alaikum, samahani ndugu mtangazaji, naomba uniombee namba ya simu kwa Madam Leila. Nina yangu binafsi magumu, nimweleze ili anipe ushauri. Ahmad Ali kutoka pande za Kichangani, kata ya Maweni, jijini Tanga. Asanteni sana kwa wale wote ambao mnatutumia ujumbe. Madam, kuna vingi vinaendelea, wakati mwingine mnatuambia kwamba maamuzi magumu ya leo yanaweza yakaleta furaha ya kesho, lakini maamuzi haya magumu kuyaendea kila siku watu wanaahirisha mambo. Madam, hili tatizo la kuahirisha mambo tufanyeje ili jamii kubwa yenye kuahirisha mambo iweze kuondokana na kuahirisha kesho kesho kesho? Ukija kuangalia utu uzima huo hapo, hujakaa vizuri, uzee huo hapa.
Jipe deadline kwamba mimi kufikia siku fulani itakuwa ndo mwisho wa kufanya vituko hivi.
Mm. Mm.
Na kama ushafanya aina ya tabia na ukaona hakuna mabadiliko, badilisha tabia ile.
Mm. Ibadili tabia.
Badili ile tabia ili uweze kupata matokeo tofauti. Kama imekuwa mtu wa kuahirisha, fanya mpaka labda mwezi wa 8 mimi itakuwa mwisho wa tabia zangu ovu.
Mm.
Mpaka mwezi wa 10 ndo mwisho mimi wa kuentertain tabia mbaya.
Mm.
Au ndo mwisho wa kushiriki ya mahusiano ya zinaa.
Mm.
Alafu utaweza. Ukijipa deadline utaweza.
Mm.
Mfano simu usiku, ukishika simu usiku, jipe muda kwamba mimi sasa hivi nashika simu saa 2:30 mpaka 3 kamili nitakuwa nishamaliza kushika hii simu na lala.
Mm.
Utakuwa unajifundisha discipline.
Yeah.
Kuna nyumba mimi nilienda na sheria, ukiwa mezani saa ya chakula huruhusiwi simu.
Mm.
Nilipata tabu kwenye ile nyumba. Lakini nikasema hii inabidi niibebe.
Uchukue na uende nayo.
Na mkiwa mmekaa sehemu ya kupumzika, si panaitwaje sijui sitting room, mkiwa mmekaa huruhusiwi kushika simu yako. Yaani si mmekaa hivi sitting room, mmekaa familia nzima, huruhusiwi kushika simu.
Mm.
Sheria ile nyumba. Kila mtu simu yake ataiangalia ikiwa ndani au akiwa peke yake.
Eh?
Nilipata tabu.
Lakini ukaibeba. Hii inatusaidia nini katika maisha ya kawaida?
Nimechukua kwa sababu kuwa na discipline.
Mm.
Hivi una habari? Ngoja leo niwapeni siri. Wataniumiza sana dada zangu, lakini hii naitoa kwa sababu jana kuna mmoja wenu amenifurahisha miongoni mwa wanaume.
Wakusamee tu. Ah. Ah, mashallah.
Sasa naitoa kama zawadi.
Ehe.
Bwana, mweza mkawa mpo na sisi kwenye mahusiano, au ndoa, lakini mmebakiza wiki 2 tu kabla tujawaacha. Kwa mkikae mkae kwa akili.
Mm.
Unaweza ukawa huko na msichana hivi, mwaongea mapiga story vizuri, kumbe amekuwekea deadline wewe hujui.
Mm.
Asipo propose mpaka Ijumaa, mimi na yeye tunaachana.
Mm.
Asipokuja kwetu mpaka Alhamisi, mimi na yeye basi.
Mm.
Si amesema atanitumia hela, asiponitumia mimi na yeye tunaachana.
Mm.
Asiponipigia mpaka Alhamisi, labda umemsusia na yeye kakususia.
Mm.
Usipomtafuta mpaka Jumatano, mwisho. Kwa mkikaa mkae vizuri.
Mm.
Hiyo ni siri nimewaibia. Jamani, siri hii nimeiba kwa sababu nilifurahishwa.
Mm.
Kwa leo nimewageuka na ninawaambia kaka zangu, mnaweza mkae kwenye mahusiano na sisi, kumbe mna deadline hamujijui.
Mm.
Yaani kuna kitu tumekuwekea kama mtego.
Kama mtego hivi. Yeah.
Ukiuruka. Ushawahi kuona samaki kala ndoana? Ndio wewe sasa.
Mm.
Mdomo juu juu.
Huyu hapa anasema kaka, mimi naomba madamu anisaidie hapo. Anasema mimi nina mchumba lakini yeye anataka kila ikifika muda wa swala anataka nimwambie muda wa swala huo, na yeye kama mimi nisipomtafuta hata piga na kusema naomba ukaswali. Anasema ipoje hii anasema no kutoka Funta. Wakati mwingine unaponiandikia ujumbe, hebu andika ujumbe ambao kwanza herufi nisiwe na Google. Hapa nasoma kama bata kutokana na jinsi ulivyoandika.
Huyo ni mwanaume ni mwanamke?
Nimesema usijui hasa mwanaume sijui mwanamke. Madam naomba nisaidie, yani mwanaume anakasirika yeye na kisha anakubembeleza yeye, ipoje hiyo? Huyo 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 atakuwa wa kike.
Sasa si vizuri jamani. Kama wewe ni wa kike na wewe ndio unamkumbusha mwanaume swala, uliwahi kuvisikia?
Ndio nimevisikia leo.
Ni mwanaume mimi naona yeye ndo inabidi akuhimize wewe swala na nini, si ndio jamani? Maana wewe ukimuhimiza wewe ndo utakuwa kama mamake.
Lakini kuhimizana katika mema kwani ni dhambi?
Soma hiyo kauli, anasema mimi nisipomtafuta yeye hanitafuti kunihimiza mimi.
Amtafuti.
Sasa unaona shida.
Hiyo shida
Alafu kama mtu anakasirika yeye mwenyewe alafu anakubembeleza wewe mwenyewe, si ndio raha? Au unataka ukasirike wewe akubembeleze wewe au vipi yani?
hapo sasa.
Mimi naona kama hiyo sawa. Wewe umuhimize tu kiamulaili. Wanaume ni wagumu kuamka kiamulaili. Hata mimi naunga mkono. Ni kuwahimiza tu waamke usiku basi. Mwanaume unaweza ukaamka kiamulaili mara mbili akakuona akakwambia, ah, wiki ijayo ni mimi bwana. Nitaamka na mimi wiki ijayo. We, wiki ijayo ukimwamsha, ngoja nilale kidogo. Naja. Unaenda mpaka unaswali subuhi, jamaa anakuja ikiwa dhuha. Ha, wewe ulisema nikuhimize imekuwaje? Ah bwana, nimepitiwa. Siku si bado zipo. Mwanaume anaweza hata kwambia umkumbushe afunge sunna. Wewe umemwambia, ah, bwana mimi kesho nitafunga sunna.
Nitafunga suna, sema nikumbuke.
Ila mke wangu na jitihada utaingia peponi peke yako, bora na mimi wiki ijayo tutafunga wote.
Na mimi nianze.
Wiki ijayo siku zikifika ukimwambia, ah, alafu ni nafsi yangu inakataa kabisa wiki hii kufunga mke wangu. Sasa najiuliza, sasa uliniambia nini nikukumbushe? Kuna mmoja alikuwa anaenda umra akamwambia mume wake, bwana mimi Mungu akipenda nataka niende umra. Ah, mke wangu siwezi kukuacha uende peke yako. Mimi na wewe sote tutakwenda umra. Wala usiwe na siku za umra zilipokaribia za kwenda kukata tiketi na nini na nini, amwambia, ah, see. Laiti ningejua kama mambo yangu yanaenda kuwa mengi hivi nisingekuahidi. Wewe nenda tu mke wangu. Mimi na wewe mwakani inshallah. Sasa yeye ananiambia, mimi nimesikia kuchukia, sasa nifanye nini? Niambie wewe unajipotezea muda bure. Unayemchukia hata hakumbuki kazaliwa lini. Wewe achana naye mtu. Siku akijisikia kwenda atakwenda. Wewe unamchukia mtu ambaye hata hakumbuki birthday yangu. Mtu na mmoja ilikuwa birthday yake anakumbuka kwenye mahafali ya shule. Asa, jamani kumbe leo ni birthday yangu, hii keki ya mahafali nipeni. Ila wanaume nye maisha yenu marahisi sana. Ile ile keki ya mahafali anataka apewe eti ndio iwe ya birthday.
Ndio birthday. Sasa wakati mwingine madam, kwa nini wanaume, labda tusaidie kitu hapa, wanaume ni wasahaulifu sana. Leo hii mwanamama au mama mtoto ukimuuliza kwamba mtoto huyo amezaliwa lini, tarehe ipo, tarehe aliyozaliwa, anaweza akakupigia mahesabu mpaka leo ni miaka 2 na siku 4. Unaona eh? Na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini wanaume kuhifadhi hizi tarehe Za kuzaliwa, sijui kufanya nini, inakuwa ngumu kwao, lakini wanawake wanakuwa na kumbukumbu nzuri.
Mimi nawaombea ruhusa. Waacheni tu wasihifadhi vichwa vyao. Mwanzo vichwa vyao hata sio vikubwa hivyo kama vyetu. Hawana akili hiyo ya kushika vitu vingi.
Kwa hiyo hatuna.
Kwa waacheni tu wakumbuke kuhusu kuamka kwenda kazini basi. Na wajijue kama wewe hapa nyumbani si tunawategemea basi. Mambo mengine sisi tukumbuke. Hawakumbuki kwa sababu mambo ni mengi kichwani. Alafu wao sio watu wa kumultitask. Unajua mwanaume hawezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Ndio maana akianza tu safari zake za usaliti unamjua. Mwanaume akishaanza kuwa na marafiki unamjua. Au rafiki mwenye tabia mpya akiingia kwenye group yake unamjua. Au kama wewe sio mwanamke wake wa focus, ana mwanamke mwingine wa focus unajua. Ni wepesi hivyo.
Kuna mtu mmoja, tumalizie na hii. Kuna mtu mmoja alinipigia simu ananiambia kwamba yeye mume wake alikuwa akiishi Tanga, lakini kwa bahati nzuri amepata kazi iliyo bora zaidi, amehamia Pwani. Unaona amehamia Pwani. Lakini yule mume na wake hawa wawili, mke mmoja kamwacha Tanga, mwingine ndo kaenda naye huko.
Pwani.
Kaenda naye Pwani. Lakini cha ajabu amefika Pwani. Kwanza wakati anaondoka hajamuaga mama mkwe wake wa yule mwanamke alienda naye kule. Hajamuaga, lakini akamuaga mama mkwe wa huyu anayebaki.
Anayebaki.
Unaona Akampigia simu akamwambia mama mkwe, mimi naondoka, nimepata kazi yenye maslahi zaidi kushinda hii, kwa hiyo naondoka peke yangu, mwenzangu na mwacha. Wakati anaondoka na mwanamke mwingine. Unaona Naondoka peke yangu, mwenzangu na mwacha. Lakini kingine ni kwamba mara baada ya kufika kule yule mwanamke kidogo na matatizo ya tumbo. Kwanza mwanaume alianza kuumwa na jino. Kuumwa na jino usiku kaanza kumpigia mke huyu, huku mke wangu mimi naumwa. Naumwa, lakini huyu hapa anayembembeleza wala hana muda naye. Lakini kubwa zaidi kaja kumwambia yule mwanamke kwamba wewe uko hapa kwa sababu, lakini mke wangu mimi ni yule kule. Mke wake ni yule kule. Sasa anasema afanyeje ili aweze, kama sio kumbadili basi, kwa sababu hii tabia hakuwa nayo, hivi sasa ndo inaonekana zaidi katika kipindi hiki.
Hiyo ndo tabia yake. Wewe ni mnyanyasaji. Yaani ukishaona dalili nyekundu unataka nini tena? Yaani mtu anakuambia wewe upo hapa tu kwa sababu, alafu umeondoka naye hajamwambia mama yako. Sio wewe tu wa kuheshimu, mheshimu mama yako pia. Mimi mtu yoyote asimchukulia mama yangu maanani wala. Baba we na yeye mtaelewana kiume, lakini mama yangu hapana. Lazima awe kipaumbele. Kama sio kipaumbele kwako, sikujali. Yaani yeye anataka mbadilishe. Mimi sina dawa kubadilisha mtu mwovu. Labda aswali kiamulaili. Yeye anatakiwa apeleleze ajue kwa nini yeye amebebwa mwenzake ameachwa. Kama huyu aliyeachwa ni bora, kwa nini amekubeba? Maana yake ni moja. Sababu moja inayonijia mimi kama mwanasaikolojia. Wewe ndo rahisi kunyanyasika. Ndio maana amekuchukua ile akakuminyi huko huko unakwenda naye. Saa nyingine mtu anaweza akakuchagua ukajiona wewe makeki sana. Kumbe ukichaguliwa ukae karibu na moto maana yake ndo utaungua zaidi, mbalanga zitakutoka. Mimi sipendi, mimi kama kuna option mbili usinichague, chagua huyo huyo wako. Sipendi mimi kuwekwa kwenye option mimi A B yote ni majibu.
Sasa madam, muda wetu sio rafiki, unatuachaje leo?
Yaani hadi nimechoka hiyo story. Wanawake jamani, mkiona dalili za hatari maana yake ni upumzike, ustop. Sio utafute njia ya kutibu. Hakuna mwanamke yote mwenye nguvu ya kutibu mtu. Mtu anatibiwa na Mungu. Swali, muombe Mwenyezi Mungu akupe njia ya kutibu au njia ya kumaliza hiyo shida yako. Na dalili nyingi za hatari huwa mnaziona mapema. Msizibebe. Wajua hakuna kitu kinachoumiza kwenye moyo kama ningejua. Ningejua inauma.
Inauma sana. Msitamani kufika hapo panengejua, ni pabaya. Kwao ni kubaya. Alafu wasichana, acheni kucomment comment za kubuli wanawake wenzenu kwenye mtandao. Unaona mwanamke mwenzako ametokezea tumbo kubwa, unaanza unaandika mnene kama tembo, sijui nini, sijui nini. Mnatafuta kazi kwenye kampuni nyingi. Maadmin siku hizi wako makini, wanapitia hadi social media, umecomment nini, umepost picha gani. Wewe Mungu amekujalia una shape. Bila hata kujigeuza, watu watajua. Kwanza wanaume wengi wenye kujitambua, wakiona tu umegeuka ili mgongo wako uonekane, wanajua tu huyu mtu yuko biashara. Kwa hiyo kuwa makini sana na vitu vyako unavyovifanya social media. Sio vyote vinaweza vikakusaidia, vingine vitakuumiza. Wewe jiulize leo umecomment comment yako anaikuta HR. Alafu HR wa kwenye kazi sio rafiki yako hakuna kumwambia siri za wafanyakazi wenzako. Yule yuko pale kama msimamizi wa kuangalia weledi wa kazi. Sasa kama wewe na Shamila huwa mnajadili kuhusu matatizo yenu yanayowakumba, ukaona wa kwenda kumpelekea umbea ni HR, HR atamhukumu Shamila. Na wewe utaingia kwenye matatizo na rafiki yako kwa sababu ya kukosa kifua. Kuwa na kifua kuhusu ishu za wenzio.
Asante Wanda. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Msikilizaji wa 94.5, nikutakie kila la kheri na usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante kwa Madam Leila Abubakar, mwana saikolojia huyu. Tukutane kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa niaba mpiga picha nyuma ya kamera kakangu Injinia Saidi Abdallah mwana wa Chembea, mimi ni Khatib Salim Omar, nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kesho pia ni siku, tukutane katika kipindi cha Mseto. Adhana inafuata hivi punde. Kwa heri.